Unaona hii location ambayo nakuonyesha hapa this time? Okay, that says tayari tuko Mwanza na tayari tuko hapa Malaika. You understand? Malaika Beach, kwa sababu Darassa atakuwa hapa kukiapenisha na nini. You can see the view. Yani you can see the view is very beautiful. I promised you nitakuwa na kusogezea kila update. Now look who is on my camera right now. Call him Marioo.
Wote nyama.
Nakuaje babu? Kama kwanza tuanzie mavieni. Mavieni mengi. I'm sorry vieni jamani. Jamani, mnaviona vieni lakini? Mnaviona vieni? Oh, tuko na EST ngapi hapo kwenye mwili?
Danzo bwana.
Last time zilikuwa kama 7 hivi tukibishana nao sana.
Unasahau, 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 unasahau.
So last time uliniambia huwa unatumia zaidi ya milioni 70 kwenye cheni. Kwa kawaida, kwa haraka haraka kabisa, kwa jinsi ambavyo unapiga hesabu yako, kwa haraka, kwa ujumla umewahi kutumia pesa ngapi? Pengine kama tungezichukua zile cheni tukaziweka zote hapa, inaweza ikawa ina thamani ya pesa ngapi zote kwa pamoja?
Unajua nikifanya investment kwenye biashara ambayo inakuwa inaingiza, inakuwa rahisi mimi kunoti, yani kusema kwamba hivi na hivi na hivi, lakini investment ya vitu kama hivi ya branding na nini ambavyo hii cheni mimi nikishainunua hainiingizii chochote zaidi ya kuonekana tu niko poa na nini, ni mwezi na ng'aa, unajua. Kwa hiyo siwezi kukaa na hiyo mahesabu muda wote mpaka sasa hivi.
Nice.
Ingekuwa ni biashara ambayo nafanya kwa ajili ya kuingiza kipato fulani kupitia hiyo hiyo hicho hicho nilichokinunua, ningekuwa na hayo mahesabu kamili.
Nice.
Lakini kusema kweli, ni vitu ambavyo natumia pesa nyingi pia, sababu sio vitu vya kawaida.
Nice, nice. Nice, nzuri sana.
Unaweza kazoom.
Kaka, hii si tumeona kabisa maji ya kijivu ya nani, maji ya chumvi ya unguzi hizi.
Gusa, wewe gusa, gusa usiogope.
Pure ice. Sasa tunaongea nini sasa? Ushanifahamu sasa bwana.
Nafikiri tunaelewana.
Sasa hivi unafikia level unamnunulia mpaka Chino Kid cheni za milioni 10. Sasa wewe utavaa cheni ya milioni 10 mzee wangu? Haiwezekani. Anyways, we are in Mwanza, Marioo.
Yeah.
And wewe una hits nyingi sana. The last time ulikuwa hapa ulikuwa kwenye show yako mwenyewe binafsi, lakini halikuwa eneo hili na ilikuwa lit. Niambie kuhusiana na show ya leo, venye tangu siku ya kwanza unaambiwa na maandalizi yako mpaka leo.
Kwanza kabisa tupo kwa ajili ya kaka yangu Darassa, na ni mmoja kati ya wasanii ambao nawaheshimu sana kwa sababu nimetoka nao mbali, wamenisupport muda mrefu na nini, unaelewa vizuri kwa sababu Darassa na Aba ni familia moja na mimi na Aba familia moja, kwa hiyo tumeamua kuwa familia moja. Hata hivyo ni watu ambao tunawezana. Unajua Darassa ni msanii ambaye yuko tofauti, yuko mbali kidogo na wasanii wengi. Kwa mpaka ukiwa unakuwa na chemistry naye, basi unakuwa na kitu fulani ambacho kinaendana naye.
Yeah.
Kwa hiyo uzuri ni kwamba tunaongea lugha moja mara nyingi na nini, kutokana na tofauti na mimi kuwa mdogo, lakini huwa tunaongea lugha moja, tunaelewana sana. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana yeye kudondosha hapa, unajua.
Nice.
Wenyewe watu wenye hii venue washaniita mara nyingi sana msikia kuja, unaelewa vizuri. Kutokana na mazingira ilikuwa bado hatujafikia mwafaka, lakini Classic imekuwa rahisi mimi kunileta kwa sababu imekuwa rahisi kunileta kwa sababu mimi na yeye ni ndugu, sisi ni familia, unaelewa, kwa sababu ni maisha na kila kitu kina mwisho, na hii dunia tunaishi mwisho wa siku, unaelewa. Kwa hiyo tunafaa tuishi kwa upendo na nini.
Inaisha.
Kwa hiyo naamini tuko hapa kwa ajili ya upendo na tutasambaza upendo kwa watu wote ambao watakuja jioni ya leo.
Mimi nikajua kwamba kwenye show ya leo Mwanza nini, kwa sababu ni the biggest show, labda Paula angekuwepo nini.
Haihusiani. Haihusiani.
Hausiani kabisa.
Haihusiani.
Unawezaje kumanage mahusiano na kuyahakikisha hayagusi kabisa kazi yako?
Bahati nzuri au bahati mbaya, mahusiano yangu yako karibu sana na kazi yangu, kwa hiyo hamna kinachoharibika. Yes, kwa hiyo tuko tu sawa yani.
Nice, nice.
Yeah.
Marioo, unajua wakati wewe unafanya vizuri, unaondoka huko, watu wengi walikuwa so surprised kwanza kuona kijana ambaye haukushikwa na mtu yoyote mkono kama kwenye lebo na nini, you are there alafu unaondoka. But this time unavyofanya hits, watu wamekuwa wako so surprised mara mbili zaidi, kwa sababu maintenance yake imekuwa tofauti kidogo. Kulikuwa kuna story juzi, Ambazo zilitoka kwenye Insta story ya moja kati ya wasanii wakubwa sana, Diamond Platnumz to mention, ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba kama kuna namna alikuwa afurahishwi na movement za watu na nini. Jina lako lilikuwa titled sana pale kwamba inawezekana bro ana mind movement za Marioo, inawezekana ni nini na nini. Did you get the time kukutana na hizi comments? What's your comment pia?
Swali sio baya sana, lakini hebu niangazie quality hapa. Quality unaionaje?
The quality, you know.
Wale ni nzuri, lakini ongea mambo yanamhusu Marioo.
Si ndio? Kwani habaya ya musu Darassa. I'm sorry guys, I'm sorry. Mwanza is full of surprises. Kwa ndo umeniambia hivyo?
Watari tu. Mpe mambo yanamhusu kijana.
Yeah man.
Hawezi kufanya mambo yake.
Si ndio? Watu waliona kama labda movement zenu zinakasirisha baadhi ya watu.
Ndo kama hivyo. Hebu niulize swali lingine kwanza leo.
Tuachane nalo ile.
Kwa mara ya kwanza niulize kitu kingine tofauti.
Nice. Sasa hivi kwa jinsi ambavyo unaona graph yako ikienda, sio? Tunaweka mezani kiasi gani ili kumpata Marioo?
Kunapata kwenye nini?
Shows.
Kwenye show. Oh, wow. Inawezekanika kufanya. Kwa hiyo nakumbuka mara ya mwisho kutangaza dau langu nilitoka kufanya performance pale uwanjani, ilikuwa siku ya Simba. Nikasema leo nitasema, lakini siku nyingine nitasema na watu ambao wanataka kufanya biashara na mimi. Sitaongea tena hivi hadharani na nini na nini, unajua watu wanaona kama nawatambia, wakati mimi naongea uhalisia wa maisha yangu.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah, so true, so true. Hatuishi maisha kideo, it's real.
Kwa hiyo sasa hivi tuko wazi, unaelewa vizuri. Mtu yote atafanya kazi na sisi waje, hiti kibao.
Hey.
Unaelewa vizuri, hiti kama mchanga, yani kila ukigusa tupo. Kwa hiyo waje, mvua ya mawe, waje tuongee biashara, tufanye kazi, tuenjoy muziki. Tumefanya investment kubwa na sisi tupate riziki.
Nice, nice.
Yes.
Marioo, what you gotta say kwa washikaji zetu wa Mwanza? Leo is a very big day.
Ya Mwanza tunawapenda sana, na kama nilivyowaambia kitu kikubwa sana ambacho kitu kikubwa kilituleta hapa ni upendo. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuwasambazia upendo. Wasogee hapo tumalize. Si ndio?
Neno zito hilo.
Neno zito, eh?
Tuko hapa. Tuko hapa.
Ni kusambaza upendo, sio burudani tena. It's
Tuko hapa kwa ajili ya upendo.
way more.
Kwa sababu wewe do you think promoter mimi naweza kumuafford you?
Actually, we were talking about that.
Kumuafford promoter mimi si atavunja kina shanta ndo kwa wewe.
Tunachoweza kuambia sasa hivi ni kwamba tumejipanga vizuri sana. Watokee mapema, show itaanza mapema sana.
Nice, nice.
Tunakiwasha, mimi nataka leo niimbe kwa dada hapo gumu mpaka Lonely, bwana mpaka madude yote.
Mpaka Yesa. Sasa huo muda wa Darassa kwa kuperform utakuwepo kweli?
Muda wa dunia nzima upo.
Eh?
Muda wa dunia nzima upo.
Upo. Nice. President wa CMG. Mimi nimekuwa nikiona classic things, classic movements kutoka kwako. But we have been here years back tukifanya show na ilikuwa massive. Sababu ni nini imefanya tumerudi tena Mwanza and this time hapa hapa tena?
Biashara, sababu biashara, lakini sababu ukuaji.
Yeah.
Kwa sababu za ukuaji kibiashara zimetufanya tuko Mwanza sasa hivi hapa leo, na kama anavyokuambia my young brother Omari Marioo Bad Nation all the way up.
Yeah. Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya upendo, upendo ndio umetuleta hapa.
Mm-hmm.
So Mwanza tuta show love, wakishow love na sisi, na tunaamini wamekuwa wakishow love na sisi. So miaka yote nyuma tumekuwa tukibuild energy, jiwe juu ya jiwe, kuta zimesimama sasa.
Yeah.
Tuko hapa ku show love na watu wetu.
Nice, nice. Mara chache sana tunakutana na Darassa kwenye shows, especially zinazokuwa zimeandaliwa na watu tofauti. Is it kwamba kukuafford inakuwa ngumu kama kumuafford Marioo sasa hivi? Ama you just don't like shows za hivyo za kualikwa?
I'm sure hata Marioo mwenyewe umkuti kila sehemu.
Yeah.
Umkuti kila sehemu. Sehemu ambayo unamkuta biashara zake zimempeleka. So lakini blood for blood. Kwa sehemu ambazo mimi nakwenda kutoa damu, obviously wanachangiwa damu.
Yeah.
So damu kwa damu. Yaani swala liko sana kwenye family, swala liko sana kwenye biashara.
Yeah.
So sehemu ambayo nitakwenda kama haina biashara kwangu, basi kuwa kuna familia. Kama hamna familia then nafanya nini?
Nice, nice.
Lazima misingi.
Kwa sababu kama unakumbuka mara mwisho tulikuwa hapa kwa ajili ya jambo la Aba.
Yeah.
Wanafikiri promoter Aba anaweza kumafodi bwana class.
Yote.
Promoter hapa sema kweli hauwezi na.
Nani? Hiyo nashindwa kuna simu.
Kwa hiyo kuna namna inabidi tu deal hizi mambo kifamilia zaidi.
Damu kubwa hizi mzee wangu kuzitoa hizo.
Noma sana. By the way, tumeongelea SMG hapa, nimemwona G-Boy. I'm pretty sure Sunboy atakuwepo hapa na wengine wengi ambao wanatoka, yeah.
The whole gang ipo hapa, yeah. The gang lote lipo.
Nice, nice. Chochote cha washikaji zetu wa Mwanza ambao they know kwamba tumefika and wako huko njiani kwenda kukata ticket leo.
CMG iko hapa. Bad Nation iko hapa. Aba Music iko hapa.
Aba Music,
Ya Arusha pale tumchukue GNAKO all the way, tuko naye hapa. Sugar Dad Jux yuko hapa.
Yupo hapa.
Platform yuko hapa. Jaiva yuko hapa. B Dozen all the way from Born to Shine.
Yuko hapa. Bi kubwa.
The man ambaye for the first time radio ngoma yangu Usikate Tamaa yeye ndo alipresent radio pale kwa watu.
Wow.
Hebu talk wewe, okay fine. Wewe kuwa mimi niambie unawaambiaje wakazi wa Mwanza?
Wakazi wa Mwanza, msikose.
Unachanganyikiwa ujue. Unachanganyikiwa.
Ama nyumbani ujue huku.
Ndio.
Nyumbani bana.
Kuna namna familia pia itasogea hapo.
Maana sio hiyo tena wanakuja familia na vitenga vya samaki. Familia tule tufanye show nzuri ni poa.
Nice.
Yes.
Nice. From the experience mimi niko nayo kutoka kwa Marioo, from the experience niko nayo kutoka kwa Darassa, na from the experience niko nayo kwenye show zote ambazo Abbah Process amekuwa pale. I don't want you guys to miss hii show ya leo. Yani kiukweli inabidi uwe una very strong reason kuimiss hii show. So see you tonight. Ama nini?